Nabii wa Mungu, tunaomba msaada wa kinabii hapa. Kijana huyo amepagawa mapepo makali sana. Tunaomba msaada wa Mungu mahali hapa.
Amen. So aliyekuwa anawasumbua yuko wapi? Mleteni hapa. Mwachie. Mwachie hapo hapo. Mwachie tu. Haya, muondoke. Mfungueni muondoke. Niwaonyeshe kwamba Yesu ana mamlaka. Mfungueni muondoke. Arama ni shetani mwenyewe amekuja. Tuwaonyeshe watu kwamba Mungu yupo. Tuwaonyeshe kwamba watu Mungu yupo. Oh. Ah. Mwache tuone anaenda wapi. Amen. Amen. Anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mkono wako juu, nimfanyie maombi. Au usifunge mlango. Yaani hata akitoka nje atakuja. Go! Yeah! Come here. Come here. Go! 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 The mighty name of Jesus Christ. Come here. Biashara yako itakuja namna hiyo. Mume wako atakuja namna hiyo. Wakati naita watu hawajui ni Yesu yule aliyemuita Lazaro toka kaburini. Yesu alimuita Lazaro toka kaburini. Sema nina imani na Yesu atakayeita mtaji wangu uje, mume wangu aje, elimu yangu ije, maendeleo yangu yaje, kila kitu kije. Sema njoo. Tena kwa imani kubwa. Ita kama mwana wa nabii, ita kama mwana wa nabii. Njoo! Unaona? Mwachie. Tena. Mwachie, come on, come on you guy. Come on. Angalia wewe ni nani? Who are you? Look at me. Yeyote ambaye wamemfunga yuko kwenye umaskini, unakuja sasa hivi. Yeyote aliyemfunga anaishi makaburini na nyota yake, anakuja sasa hivi. Waache hao wanakuja. Yeyote aliyefungwa, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu mahali ulipokaa hapo hapo. Upako umeanza kutembea sasa. Nani ameiba? Kuna mtu ameutorosha usio kwenye ndoa. Kuna mtu ameutorosha. Kuna mtu ameutorosha. Ameutorosha usijenge. Ameutorosha usiishi. Yaani unaishi kama kimvuli, kuna mauti ndani yako. Amekutorosha kwa jina la Yesu. Go! Yes.
Kifua chake
Haraka.